Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Leo nataka nikufundishe aina chache za maombi. Najua unajua maombi sana, umekuwa ukiomba, umekuwa ukifunga kwa muda mrefu, ila leo nataka nikufundishe aina 5 za maombi yenye nguvu lakini yamesahaulika. Amen, amen. Watu wengi wakiingia kuomba leo hii wanaweza kujua formula ya kuomba ni kuanza na rehema, kuanza na toba, alafu wanajua mwishoni kabisa nitaomba maombi ya shukrani. Alafu wanakuwa wanajua kabisa nimemaliza maombi niliyokuwa nafanya. Sema amen. Lakini leo nitakupatia aina 5 za maombi yaliyosahaulika na yako na nguvu na yanaweza kuleta matokeo kwenye maisha yako. Nani yuko tayari kujifunza aseme amen? Nani yuko tayari kujifunza aseme amen? Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 17. Biblia inasema ombeni siku zote bila kukoma. Si ndio watu wa Mungu? Kwa hiyo unapoenda kuomba unaanza kujua kabisa kwamba maombi ni silaha ya kiroho. Na tunajua kwamba maombi ni mlango wa kuwasiliana na Mungu. Si ndio watu wa Mungu? Lakini ndani ya maombi hayo hayo iko nguvu ya Mungu ambayo tunaipata kupitia maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili somo haliwezi kuwa zuri kwa kila mtu, ila ni zuri kwa mtu mwenye kiu ya kuomba. Wale watu ndio ambao nitawafundisha kitu wataongezeka kwenye kiwango cha kuomba kwa jina la Yesu. Tamani ukawe wewe kwa jina la Yesu aliye hai. Nani yuko hapo anisalimia aseme amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maombi ya kwanza, aina ya kwanza ni maombi ya imani. The prayers of faith. Maombi ya imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu kile cha Marko sura ile ya 11:24. Marko 11:24. Nataka nikufundishe maombi ya imani yanavyokuwa.
Kitabu cha Marko sura ya 11 mstari wa 24.
Inasema,
Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali,
yoyote mtakayowaomba wakati mnasali,
aminini ya kwamba mnayapokea,
aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu.
nayo yatakuwa yenu.
Sema amen.
Amen.
Hapa kuna mtu anaomba, kuna mtu anasali, lakini ili alete matokeo ya kile anachokiomba anatakiwa awe ni mtu mwenye nafasi ya kuamini. Sema amen. Rudia tena kusema amen.
Amen.
Narudia tena sema amen.
Amen.
Kwa nini nakwambia hivyo? Maombi ya imani ni maombi ya kuona matokeo kabla ya matokeo kutoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi ya imani ni kuona vitu ambavyo bado havijaonekana. Hayo ndio maombi ambayo nataka nikufundishe siku ya leo. Sema amen. Rudia tena sema amen.
Amen.
Rudia tena sema amen.
Amen, amen.
Gusa jirani yako mwambie kuona vitu kabla ya kuviona.
Kuona vitu kabla.
Tikisa jirani yako mwambie kuona vitu kabla ya kuona.
Kuona vitu kabla.
Hiyo ndio maombi ya imani. Na haya maombi yako na nguvu sana na yana matokeo sana. Sema amen.
Amen.
Idadi kubwa ya watu hawaombi maombi ya imani. Wanaomba maombi ya vitu vilivyopo. Unamkuta mtu anaomba, yuko katikati ya kuomba. Sema amen, amen. Anaomba, anamwambia Mungu nipatie kazi. Lakini wakati huo mtu huyu yuko amebebelea vyeti vyake, amefanya application mahali fulani. Mtu huyu hatusemi anaomba maombi ya imani. Maombi ya imani sio mtu kuomba kazi akiwa tayari ana vyeti vyake. Maombi ya imani ni mtu anapoenda kuomba kazi mahali akiwa tayari hana vyeti wala ustahili wa kuingia pale. Hayo ndio inaitwa maombi ya imani. Sema amen, amen.
Amen.
Rudia tena sema amen, amen.
Amen, amen.
Maombi ya imani yako tofauti kidogo. Sio mtu anaomba anasema Mungu ninaombea, kichwa changu kinauma sana, nataka kupitia hizi panado Mungu wewe umesema utadhihirika kwa kila kitu. Kupitia hizi panado na dawa tatu ninazo meza leo, nataka mimi niwe mzima. Umeomba maombi kwa sababu ya panado, lakini maombi ambayo yamejaa imani ndani ya mtu huwa yanaombwa wakati hakuna panado. Sema amen.
Yaani unamwambia Mungu ninataka kichwa changu kipone, angali hauna panado mkononi mwako na wala hauna ratiba ya kununua panado kwako. Sema amen.
Amen.
Hayo ndio maombi ninayotaka nikufundishe siku ya leo. Sema amen.
Amen.
Nilibarikiwa na mchungaji mmoja akasema yeye alikuwa anasafiri, anaandaa na magunia kabisa, ameandaa yako njiani, alafu anataka yapakie kwenye gari akiwa hana nauli, na Mungu alimsaidia akapakia kwenye gari na akayafikisha mpaka Dar es Salaam. Sema amen. Kuna mtu anaelewa aseme amen.
Amen.
Hayo ndio maombi ambayo watu wanatakiwa wawe nayo. Na maombi ya imani ni maombi ambayo ni magumu sana, kwa sababu unaweza ukaomba kitu ambacho hata akili yako inakataa, mawazo yako yamekataa, uzoefu ulio nao umepingana na kile kitu unaomba. Hayo ndio maombi ambayo yanaitwa maombi ya imani. Ndio maana Yesu akawaambia yeyote aombaye akiwa na imani, akiuamrisha mforosadi huu, akiuambia mlima huu ng'oka kajitose baharini, asitie shaka moyoni mwake, itakuwa. Sema amen. Kumbe maombi haya ya imani ni kiwango kikubwa sana ambacho mtu hukifanya akiwa hana tegemeo wala msaada juu ya jambo analoomba. Sasa watu wengi hawaombi hii. Unakuta mtu anaomba kwa sababu ana uhakika anachoomba kina connection ya kutokea, kina dalili, kina mwelekeo wa kutokea. Lakini maombi haya ya imani, yani maombi ya imani yako hivi, kama jua hivi unaona ni kali sana, alafu wewe unataka mvua inyeshe. Hautakiwi kuingia kuanza kuomba mvua inyeshe akati unajua ni masika. Nenda kaombe mvua inyeshe ikiwa katikati ya kiangazi, ili mvua ikinyesha ijulikane na ifahamike kwamba aliomba maombi mtu mmoja mwenye imani na mwenye haki mbele za Bwana.
Amen, amen.
Kuna mtu anaelewa aseme amen.
Amen.
Hana anaenda kuomba, ni maombi ya imani. Ameshakuwa na mwanamke mwenzie, anajua kabisa mwanamke mwenzie amezaa, mwanamke mwenzie amebeba watoto, na umri wake anajua kabisa umeshaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia hata mazungumzo aliyokuwa akizungumza. Anazungumza na mume wake, anamwambia mume wangu, mimi naona umri umeenda sana, nitazaa lini? Nitakuwa na watoto lini? Anazungumza conversation na mume wake. Mume wake anamtia moyo, anamwambia mimi ninaona thamani kuwa na wewe, wewe ni zaidi ya watoto kwangu. Kwa mume anaonyesha kwamba mke tayari umri umeenda, lakini tunamuona Hana hakukata tamaa. Hana anaenda mahali anaomba, anamwambia Mungu, hakika ninajua umri umeenda, ila mimi ninachoamini kimoja, ukinipa mtoto nitamweka nadhiri kwenye madhabahu yako. Anamwambia Mungu kwa habari ya kumpatia mtoto, angali anajua kabisa hawezi pata mtoto. Sema amen. Kuna mtu anaelewa aseme amen, amen.
Amen, amen.
Kuna mtu anaelewa aseme amen, amen.
Amen, amen.
Maombi ya imani yakusaidie, na ndio kiwango kikubwa ambacho watakatifu na watu tuliookoka tunatakiwa tuombe. Maombi ya imani, sema amen, amen.
Amen, amen.
Maombi ya imani, sema amen.
Amen.
Tikisa jirani yako mmoja, mwambie tutaanza kuomba maombi ya imani kuanzia sasa. Maombi ya imani, unaomba vitu visivyoonekana, vitu ambavyo havijatarajika kutokea. Kuna mtu anaelewa aseme amen, amen.
Amen, amen.
Kuna mtu anaelewa aseme amen, amen.
Amen.
Kuna mtu anaelewa aseme amen, amen.
Amen, amen.
Maombi ya imani sio kwamba uje kanisani asubuhi afu unaanza kumwambia Mungu hivi, Baba ninaomba leo ibada ya leo ninataka watu watoke mbali waje, watu waingie hapa kwa ibada ya leo. Hapo umeomba maombi sawa, sijakataa, ila maombi haya sio maombi ya imani. Ni kiwango cha maombi fulani, ila sio kiwango cha maombi ya imani. Kiwango cha maombi ya imani, unapita kwenye mji, unakuta roho iliyotawala mahali pale ni ya miungu inatawala, alafu watu wale hawataki kumjua Mungu, alafu wewe unapita pale unasema, katika mji huu nilipokanyaga, ninataka kwenye ardhi ya mahali hapa ijengwe madhabahu, watu wamwabudu Mungu mahali hapa. Maana yake unaomba kitu ambacho watu wengine hawajakiona na hakijatarajiwa. Hayo ndio maombi ya imani, na kanisa waanze kuomba maombi ya namna hiyo kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen, amen.
Nani yuko hapa aamini aseme amen.
Amen, amen.
Anza kuomba vitu ambavyo unaona kabisa havipo.
Amen.
They are not there. Unajua kuna mtu unakuta amefunga anaomba, Mungu Baba, niko hapa ninaomba uniponye, uniponye Baba, uniponye kila ugonjwa, uniponye Baba, uniponye haya maumivu yamenishinda Baba, uniponye. Alafu akimaliza yale maombi Anaenda kutafuta duka la dawa mahali liliko. Anaenda kupima UTI, pressure na malaria. Akishaambiwa dawa hizi, anarudi kwa Bwana tena, anazishika, anaziombea zile dawa, anaziambia Baba, kupitia hizi dawa nataka muujiza uniponye. Hayo sio maombi ya imani, ni aina fulani ya maombi. Ila wenye maombi ya imani anaweza akatamka akasema, sitakufa nitaishi, nami nitasimulia matendo makuu ya Bwana. Hayo ni maombi ya kiwango cha imani.
Amen.
They are not going to hospital.
Amen, amen.
Na sikushauri kama hauna kiwango cha imani hiyo, wewe nenda tu hospitalini. Ziko kwa ajili ya kutibia watu pia. Sema amen. Lakini wenye kiwango cha imani wana uwezo wa kufunga, wana uwezo wa kuomba na hawaendi hospitalini na bado hawafi na bado magonjwa yanaondoka. Sema amen, amen.
Amen, amen.
Kuna watu wapokee maombi ya imani kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen, amen.
Kuna watu wapokee maombi ya imani kwa jina la Yesu aliye hai.
Napokea, napokea.
Nani yuko hapa aseme amen?
Amen, amen.
Nani yuko hapa aseme amen?
Amen, amen.
Maombi ya imani ni yule mwanamke hajaolewa alafu anaombea mume wake. Anakaa kwenye ibada hapo anasema, mume wangu kuanzia leo ninakutamkia uhai kurudi nyumbani. Sitaki mazoea na watu wengine. Alafu bado hajachumbiwa na hana mume na hana chochote. Ila kwenye ulimwengu wa roho wa imani anaona ambavyo hajavifikia. Kwa sababu akija kuingia kwenye ndoa alafu mwanamume akawa anachelewa kurudi nyumbani, anaomba maombi sawa, lakini sio maombi ya imani. Maombi ya imani hutamkwa wakati mawingu hakuna, angali mtu anatumaini, anakujua mvua itanyesha saa moja. Sema amen.
Amen.
Wako wapi wanawake wenye imani wanisaidie kusema amen kwa jina la Yesu?
Amen, amen.
Wako wapi vijana wenye imani wanisaidie kusema amen kwa jina la Yesu?
Amen. Amen.
Nani amini aseme amen pamoja na mimi?
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tikisa jirani yako mmoja, mwambie uko na imani kidogo kama punje ya haradali. Anza kuomba maombi ya vitu ambavyo haviwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Kuna vitu ambavyo unaweza ukaviomba kwa imani. Kuna vitu unaweza ukaviomba kwa nini?
Kwa imani.
Kwa imani. Imani ukiomba kuna vitu vinatokea. Labda ngoja nikupe kitu ambacho mimi nimekifanya. Japokuwa sikutaka niseme hapa ila nasema, ila nimekifanya kwa imani. Nilienda nimelipia stika moja. Hii stika inaitwa ni salama, yani ni kama kitu ambacho tunasema usalama wa barabarani. Ni kastika kadogo tu, kanauzwa 5,000, 10,000 kulingana na aina ya gari. Lakini mimi nimekanunua kastika kale. Alafu kale kastika nimekatunza nikiwa naamini kwamba Mungu anaenda kunipatia gari ya heshima sana. Lakini niko na hichi kigari kidogo kenyewe sijakawekea hata hiyo stika. Ila niko na stika ambayo nimeitunza kwa sababu ya gari iliyo nzuri.
Amen.
Na ndivyo inavyokuwa kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen, amen.
Na mimi nataka nikwambie, omba vitu ambavyo hauvioni kwa macho ya kawaida.
Amen.
Usiombe vitu kwa sababu vimekuzunguka. Omba vitu ambavyo havijakuzunguka vikuje siku moja vikuzunguke. Mwambie Mungu, niko hapa na maombi haya kwenye vitu ambavyo havijaonekana. Watu wapande level ya imani kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen. Amen, amen.
Watu wapande level ya imani kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen, amen, amen.
Unajua kuna mtumishi mmoja akashuhudia akasema waliishiwa gesi nyumbani kwao. Alafu akasema wakati wanahangaika gesi, alafu akashangaa akaipuliza gesi ikaongezeka. Wambea fulani na watu wenye uhaba wa imani wakasema, hizo ni sound. Mimi naanza kuelewa ni kweli tu. Mimi kitu ambacho sijakiona na Mungu hajafanya kupitia mimi huwa ninaamini ni kweli. Maada Mungu akishahusishwa kwenye story yoyote, kwenye ushuhuda wowote, mimi huwa naamini Mungu amefanya. Sema amen.
Amen.
Kwa sababu Mungu kwani anashindwa nini?
Amen.
Mbona gesi ameweka chini ya bahari, chini kwenye ardhi, na haikauki na haipasuki itoke nje, ashindwe kujaza mtungi wa gesi? Mimi najua wenye imani Mungu anaweza kuachilia mambo kwao kwa jina la Yesu aliye hai. Omba na wewe vitu vigumu ambavyo havionekani kwa akili na uwezo wa wanadamu, ili ifahamike kuwa ni Mungu uliyemuomba, Mungu wa imani. Sema amen.
Amen.
Kuna mtu anaelewa aseme amen.
Amen, amen.
Kuna mtu anaelewa aseme amen.
Amen, amen.
Niliwahi kuambia hapa, mchungaji mmoja alikuwa anaomba.
Yuko kwenye maombi ya kufunga, anamlilia Mungu, anamwambia Mungu, nimekutumikia muda mrefu, mbona mimi napita kwenye shida, changamoto zimekuwa nyingi. Baba, niko hapa, Baba ninakulilia, nikumbuke kwa chakula. Mungu ulielisha, ulimlisha Elia kwa kunguru, unilishe na mimi mtumishi wako. Ulisema kwamba kama vile maua, lakini Baba umesema ndege wa angani hawalimi, hawafanyi chochote, huwalisha. Baba, mtumishi wako niko hapa, ninakuomba nisaidie, nitoe kwenye haya matatizo ya uchumi. Sema amen.
Amen.
Yuko kwenye mfungo, alafu anamaliza mfungo wake tatu kavu, anatoka nje, maana alikuwa anaombea ndani ya nyumba yake. Anatoka nje anakuta mlangoni pale kuna kimfuko cha lambo kimekaa, alafu ndani yake kina chips na chips kuku huko humo na tomato imewekwa na kachumbali iko pale. Alipotazama tu cha kwanza akaanza kwanza kuikemea. Akaita majirani akasema, ni nani aliyeweka huu mzigo hapa? Majirani wakasema hakuna mtu aliyeweka huu mzigo. Akajua tayari wameshaanza kumloga. Sema amen.
Amen.
Akaukamata, akaunenea kwa jina la Yesu, akautiisha, akauambia kuanzia sasa kila uchawi waliotuma kwenye vyakula ninaurudisha kwao, ukaue watoto wao, ukaue kila kilicho chao, kuanzia sasa ninakemea kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Alafu akabeba akaenda akatupa kwenye jalala. Anajua ameshamaliza, nguvu ya Mungu imekaa pale. Anarudi nyumbani anaanza kumwambia Mungu, mbona nasikia njaa sasa, nafuturu kitu gani? Alafu Mungu anamwambia, mbona nilikuletea chips umeacha? Umeenda umetupa chips ambazo uliniomba mwenyewe, ukasema una njaa, ndege wa angani huwa hawalimi, lakini Baba huwalisha. Mimi nimekununulia chips, nimekuletea na mayai, nimeweka na kuku, nimeweka na tomato ili mtumishi wangu ale, lakini wewe umekataa. Sema amen, amen.
Amen.
Kiwango cha kuomba, unaweza ukaomba vitu ambavyo ukiletewa na Mungu unakataa. Hivi kwa ufahamu wako kwa haraka haraka inaingia akilini kunguru kukuletea nyama? Kunguru hao ambao hawa Zanzibar hawa wafugiki, akuletee kabisa. Maana Biblia imesema kunguru alimpelekea nyama Elia, si ndio watu wa Mungu? Vuta picha kwamba kunguru akuletee nyama wewe. Akati kunguru hapa, hata sasa hivi tukiwa hapa kati ya ibada, tukining'iniza kanyama hapa kanachukuliwa huku, tunaendelea na maombi na kanaondoka. Lakini kunguru huyu kwenye Biblia tunaambiwa alileta nyama na mtumishi wa Mungu akala, alafu akusikia kinyaa. Unadhani alibeba kwa nini? Kwa mdomo. Na Mungu akamlisha. Wazaliwa ndani ya kanisa watu watakaomba vitu ambavyo havipo kwao. Unajua kabisa kwenye familia yangu hakuna mtu aliyejenga, ila wewe muombe Bwana kujenga gorofa kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen. Amen.
Usimuombe Mungu kumwambia na mimi nataka nijenge kanyumba. Badilisha mpango, mwambie Bwana nataka nijenge gorofa. Ni kweli kwenye familia hakuna aliyejenga, ila wewe ukajenge kwa maombi ya imani kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen, amen.
Nani yuko hapa amini aseme amen?
Amen, amen.
Nenda kajenge.
Amen.
Nenda kajenge.
Amen.
Usianze kuomba eti oh nataka nijenge lamani ya nyumba kama ya shangazi. Wewe nenda kwa Mungu mwambie Mungu nataka gorofa floor 4. Yanawezekana. Nasema yanawezekana.
Amen.
Nasema yanawezekana.
Amen.
Mtu mmoja apokee imani ya kuomba kwa jina la Yesu aliye hai.
Napokea, napokea.
Usiombe vitu vyepesi, omba vitu vigumu ambavyo unajua kabisa kwa akili ya kawaida haviwezekani, ila mbele ya Mungu unayemuomba vinawezekana.
Amen.
Mungu akupe imani hiyo ya maombi kwa jina la Yesu aliye hai. Imani itakayohamisha milima wakati unaomba itokee kwako kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Imani ambayo itasogeza miforosadi itokee kwako wakati wa kuomba kwako kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Watu wapokee imani ya kuomba kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Upokee neema hiyo kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Wazaliwa waombaji wenye imani.
Amen.
Kuna mtu anaelewa? Sema amen.
Amen.
Kipindi fulani wakati ninasikia muhemko wa kufanya huduma ndani yangu, kuna siku moja tukakaa na mdogo wangu tukasema, sasa nataka tufanye muujiza wa kukausha maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Wa kukausha maji. Kwa tulichofanya ilikuwa ni mto, maji yamepiga mvua nyingi sana, imenyesha sana. Imenyesha sana. Sasa nikamwambia ndugu yangu, sasa cha kufanya wewe utakuja hapa kwenye maji, alafu mimi nitaenda nitatamka kwenye huo mto. Maana ulikuwa ni mto tu unapita, sio mkubwa sana. Nikasimama pale, nikamwambia nishuti, nikaweka mkono hivi, nikaamuru, nikaambia kuanzia sasa maji ninakuamuru kauka. Alafu nikamwambia ngoja nivuke ng'ambo ya pili. Nikaenda ng'ambo ya pili. Nimefika katikati yale maji akanitelezesha, nikaanguka, nikanywa vikombe viwili, nikainuka, nikaendelea mbele.
Nikasimama kule sasa, ile awamu tulikuwa tunataka tushuti na ng'ambo ya mto, lakini ikashindikana kwa sababu nguo nilizovaa zimeshaanguka kwenye maji na zimeloana. Kwa tukagairi. Tukakaa siku ya pili, ya tatu, ya nne, tukaenda tena, mto ukiwa umeshakauka sasa pale umepungua kabisa. Yamebakia tu maji machache sana. Alafu tukaenda tena nikasimama ng'ambo ya pili, alafu nikamwambia sasa nishuti. Kwa aliponishuti pale naonekana pamekauka sasa, naanza kuvuka, sema amen. Naanza kuvuka, sema amen. Lakini mwenye imani alikuwa ni Musa. Musa aliponyosha fimbo bahari ilijigawa. Tunaona mto Jordan unajigawa katikati wakati koti tu linagusa maji. Hayo ni imani ya viwango vikubwa sana. Ila imani yangu mimi nataka mpaka niingize filter za kamera ili mtu mmoja aamini kwamba nimepasua maji yamekauka. Sema amen. Lakini wazaliwa watu ambao watakuwa na imani ya ajabu na ndani yao watajazwa imani, watafanya matendo makuu ya Mungu aliye hai.
Amen. Amen.
Wako wapi wanawake wenye imani waseme amina kwa jina la Yesu?
Amen. Amen.
Wako wapi vijana wenye imani waseme amina kwa jina la Yesu?
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watu wazaliwe na imani. Unapoenda kuomba mbele za Mungu usitie shaka. Amini kwamba Mungu ninaomba na itakuwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Tikisa jirani yako moja, mwambie uwe na imani kwenye maombi. Mwambie uwe na imani kwenye maombi. Mwambie jirani yangu kama nakuona vile. Unajua kuna watu hata imani yao ni haba sana. Unaweza kukuta yuko mtu kwenye kuomba. Najua hapa yuko na ananisikia. Yuko serious kabisa. Ameingia kuomba na ameamshwa na Mungu, yamkini nikagiza kameingia, nikausiku kameingia. Anaamka kabisa. Anapofunika tu macho hivi, anahisi kama mtu kapita fu. Akisense hivi, anavumilia, anasema kwa jina la Yesu. Anasikia tena kama huku kimepita fu. Anaamua kufumbua macho. Anaendelea na maombi huku macho kodo. Macho kodo. Sikiliza nikwambie, kuomba kwa kufumbua macho hata uyakodoe kiasi gani vya rohoni havioni kwa macho hayo. Ni heri uendelee tu kufunika macho yako, lakini uombe kwa imani. Maana ukiomba kwa imani hata visivyoonekana kwa macho haya, imani itavifikia tu. Unakuta mtu anaanza kupata pressure, mwisho wa siku ukikodoa macho yako mpaka unasikia mwili unaanza kusisimka, maombi yameishia pale. Lakini wenye imani hata kama mboni zao zimefunikwa bado wanaviona vitu visivyoonekana kwa macho ya nyama. Wazaliwe watu wenye imani ya kiwango hicho kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen. Amen. Amen.
Natangaza kwa kanisa, wazaliwe watu wenye kuweza kufunga na kuomba kwa imani kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Anayeamini aungane na mimi aseme amen.
Amen. Amen.
Kuna mtu hapo yuko aseme amen.
Amen. Amen.
Nani yuko hapo aseme amen?
Amen.
Aina ya pili ya maombi. Haya ni maombi yanaitwa maombi ya maombolezo. Maombi ya maombolezo. Kuna mtu yuko hapa aseme amen. Kitabu kile cha Yeremia sura ile ya 9 mstari wa 17 mpaka 21. Yeremia sura ile ya 9 mstari wa 17 mpaka 21. Nimesema namba 2, maombi ya maombolezo.
Yeremia sura ya 9 mstari wa 17. Bwana wa majeshi asema hivi: Fikirini ninyi mkawaite wanawake waombolezao,
Asema hivi. Mkawaite wanawake wawezao kuomboleza,
ili waje, mkatume na kuwaita wanawake wenye ustadi, ili waje na wafanye haraka na kutuombolezea, ili macho yetu yachuruzike machozi na kope zetu zibubujike maji.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua machozi hayo ulio nayo yana uwezo wa kuzungumza mbele za Mungu kuliko maneno unayotamka kwa kinywa. Machozi mwanadamu aliyo nayo yana uwezo wa kuongea vitu ambavyo mdomo hauwezi ukaelezea. Machozi yana uwezo wa kuelezea maumivu ambayo ukimwambia mtu ninaumia hawezi kuelewa. Kuna mtu anaelewa aseme amen.
Amen.
Kuna mtu anaelewa aseme amen. Unajua hata ukimchukua mtoto sasa hivi ukasema ninamwadhibu, akikwambia unaniumiza naumia kwa viboko, unaweza usiamini kwamba ameshaumia kweli. Lakini yule mtoto anaweza asiseme naumia. Idadi ya machozi yanayotoka kwake yana uwezo wa kukufanya we moyo wako uingiwe na huruma. Kumbe kwa namna hiyo, kama kwa mwanadamu inawezekana kuwa hivyo, basi kwa Mungu machozi yako yana uwezo wa kuelezea idadi ya kiwango cha maombi unachotaka kuomba. Sema amen.
Nani yuko hapa elewa seme amen.
Amen, amen.
Sasa kwa nini nasema hivi? Huyu ni nabii lakini anaambia watu waandae wanawake wenye uwezo wa kuomboleza, wenye ustadi wa kutoa machozi, kope zao zitamimina maji ili taifa liweze kuwa salama. Sema amen.
Amen.
Nani aelewe aseme amen.
Amen, amen.
Maombi ya kuomboleza ni maombi yenye nguvu kuliko maombi yoyote unataka kujua. Manake mtu anayeomboleza amepita kwenye nyakati zisizo salama, amepita kwenye nyakati zisizo nzuri, amepita kwenye nyakati za kukatisha tamaa. Lakini inafika kipindi sasa maombolezo yanaonyesha idadi ya vile vitu vilivyomsonga na kumuumiza. Sema amen. Nani yuko hapa elewa seme amen.
Amen, amen.
Mwanamke mmoja aelewe aseme amen.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ogopa sana ukakuta mwanamume anaomboleza. Mwanaume akiomboleza, unajua mbingu zinashuka, zinatikisika. Ila mwanamke akiomboleza kwa ustadi, kusanyiko la watu linaimarishwa. Tofauti ya chozi la mwanamke na mwanamume, mwanamke akilia anatengeneza mahusiano ya watu. Mwanamume akilia, ujue mbingu zinashuka. Kuna mtu anaelewa aseme amen.
Amen.
Kuna mtu anaelewa aseme amen.
Amen.
Sio kwamba mwanamume alii. Tunaona kwenye Biblia Yesu alilia kwa sauti kwa akasema, Lazaro toka njoo huku nje. Yesu alilia, Biblia inasema akalia. Alipolia unaona nini kilitokea? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ila mwanamke akilia, maana yake watu wa mzungukao na mji mzima ubakia kwa salama. Ili mwanamke awe muombolezaji, hatuwezi kusema mwanamke muombolezaji kama hivi mama mchungaji alivyo ameweka na makeup, ameweka na kibandiko nyuma. Yaani kwa kifupi, Jumapili tunapoingia hapa hakuna mwanamke muombolezaji, wote ni waombaji. Hebu muangalie Penina eti muombolezaji. Yaani hapa tumeingia wote ni nini? Waombaji. Ila kiwango cha kuomboleza mwanamke hata uvaaji wake ni tofauti. Biblia inasema wakararua mavazi yao. Maana yake kularua mavazi ilikuwa ni idadi ya Israeli kuonyesha maombolezo mbele za Bwana. Mtu anayeomboleza maana yake huwa hakumbuki kuji make up. Unajua naonaga wamama wengi sana, uzuri dirisha letu liko pale. Unamkuta mmoja anatoka kama anaenda kukojoa, anachukua kipamba anafanya fanya hivi, wanajijua wenyewe, anarudi ndani. Ila mtu anayeomboleza hawezi kuangalia kwamba ninatoka jasho kiasi gani. Ukitaka kuamini, ndio maana nataka nikwambie kiwango cha kuomboleza, nenda kwenye msiba. Nenda wapi? Kwenye msiba. Ukifika kwenye msiba, kuna watu ambao wameenda kumtia moyo muombolezaji. Yule muombolezaji mwenyewe, mfiwa mwenyewe, aliyefikwa na hayo maumivu mwenyewe, hasikii kula ndani yake, hasikii kuongea, kupiga stori ndani yake, hasikii kuvaa kwa namna yote ndani yake.
Amen.
Ndio maana wakaona sasa ili tuende nao sawa, wakasema kuanzia leo hii tuwatengenezee fashion. Mtu akifiwa, mfiwa mwenyewe avalishwe, kama ni mama avalishwe nguo nyeupe. Kuna mtu anaelewa aseme amen.
Amen.
Kuna mtu anaelewa aseme amen.
Amen, amen.
Kwa hiyo unakuta mtu amefiwa, anavalishwa nini? Vazi nyeupe. Umewahi kujua maana yake? Unamkuta mama kavalishwa vazi leupe. Sio vazi la ushindi, sio utakatifu, ila wanajaribu kumuonyesha kwamba hili vazi jeupe tulilokuvisha mama wewe, usianze kujigaragaza chini, kwa sababu wanajua kabisa muombolezaji ni sekunde yoyote na dakika yoyote atagaragara chini. Kwa hiyo wanamwekea kitu cheupe angalau basi wamfanye abakie kwenye hali ya kawaida. Sema amen.
Amen.
Waombolezaji wakiwa wanamwomboleza Bwana hawezi kuingia wakavaa manguo yao ya kupendeza, hawatayaonea thamani manguo yao. Lakini waombolezaji ni wale watu waliolalua mavazi yao, wanamwendea Bwana wakimlingana Bwana, wakimuitia jina la Bwana. Hao ndio wanawake ambao Kristo anawatafuta ili waomboleze kanisa liwe salama. Sema amen.
Amen, amen.
Kuna mtu anaelewa? Sema amen.
Amen.
Haiwezekani mwanamke anaomboleza katikati ya kuomba anashika vinywele anatikisa hivi.
Baba, tunaomba kanisa letu likumbuke. Hapo hakuna muombolezaji. Ila muombolezaji mmoja anaweza akatoka zake nyumbani kwake, amepigilia dela alieleweki na marapa yake yale waga anafanyia usafi nyumbani. Alafu akifika anagaragara na msii Bwana. Lakini nyongeza katika hiyo, muombolezaji yoyote asiyekuwa na machozi sio muombolezaji. Kuna wanawake wengine wana macho magumu, mioyo yao migumu kama sio wanawake. Yaani mwanamke yuko tayari alizwe na mume wake ila asilizwe na kanisa wala na Yesu. Akifika kwa Yesu bandidu. Muda wote ni maombi kama anapiga vita. Yako maombi ya maombolezo yanahesabika kwa idadi ya machozi ulionayo. Mwanamke lazima uwe ni mtu ambaye Biblia inasema una ustadi wa kutoa machozi, una ustadi wa kumimina macho yako machozi ya kutosha. Ndani ya kanisa wakizaliwa watu hao, kila mahali chozi litakapoanguka hakuna malango ya kuzimu ambalo litalishinda kanisa, kwa sababu watu hao wametafutwa kwa neno la nabii. Wazaliwe watu hao kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Nani yuko hapa aseme amina pamoja na mimi?
Amen, amen.
Waombaji mko wapi? Waombolezaji mko wapi? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua mwanamke, kama unafika hapa haujawahi hata kutoka machozi, mimi sikudanganyi, utateseka kwenye ndoa yako. Utalia na maisha. Kwa sababu utakuwa unatoka kwenye kodi, unatoka inahamia shida nyingine, watoto wameumwa hivyo. Lakini ukijua thamani iliyoko ndani ya machozi ya mwanamke, unaweza ukaja hapa ukaangusha machozi, mume wako akawa salama. Ukaangusha machozi hapa, watoto wako akawa salama. Kwa sababu hiyo lazima kanisa lizalishe idadi ya watu wawezao kuomboleza kwa kuomba.
Amen.
Yaani lazima watokee watu kwa namna yote ile. Watokee watu wenye idadi ya kuomba kwa kuomboleza. Na idadi hii sio ya wanaume, ni wanawake ndani ya kanisa.
Amen.
Gusa mwanamke mmoja, mwambie ndugu yangu wewe ndio muombolezaji sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka tufanye trailer hapa, niwasimamishe wamama wote, waambie jamani, anzeni kuomboleza. Utaona mtu anaomboleza, sio anaomboleza kwa ajili ya kazi ya Mungu, anavuta machozi na maisha aliyopitiaga zamani. Nimetukanwa mimi, nimetelekezwa mimi, nimeonewa mimi. Mwanaume wa kwanza kanizalisha kanikimbia, oh jamani. Ai. Kwa hiyo unakuwa unajua hapa analia, kumbe mwenzio katelekezewa mtoto, analia, analia, analia. Sasa yale machozi yako hayana faida. Ile wanatafuta waombolezaji watakaoomboleza kwa ajili ya kazi ya Bwana, ambao watakaa kwenye madhabahu watasema, ninaumia kuona vijana wanaenda dhambini, ninaumia kuona wadada wanajiuza, ninaumia kuona kanisa linaharibika leo hii, haliwezi muabudu Mungu katika uhalisia wake. Watu hao wakiomboleza kanisa linabakia kuwa salama. Nasema wazaliwa wa mama waombolezao kwa ajili ya kazi ya Bwana.
Amen.
Kuna mama hapa anaweza kuomboleza kwa ajili ya kazi ya Bwana. Unajua mimi naongea vitu ninavyo. Wengi wanaolia hapa walii kwa ajili ya kazi ya Bwana. Wanalia kwa ajili ya mashida yao. Wewe unaangalia siku hiyo mwenye nyumba amekwambia ninakupatia siku 3 utoe vitu vyako. Mitego yako yote imeshafeli. Alafu ndo unakutana na ibada hapa. Unaambiwa ni ibada ya maombolezo. Ni sekunde ukipiga magoti hapa, unavuta picha utakavyokuwa unatoa matendegu yako ndani ya nyumba. Unashangaa machozi yanaanguka yenyewe. Sasa watu wengi hawana maombolezo. Wana maumivu ya maisha waliopitia. Ila maombolezo ni kwa ajili ya kazi ya Mungu. Unaangalia vile dunia inavyoenda, unaangalia mienendo na tabia ya nchi inavyoenda, tabia ya kanisa inavyoenda. Kwa unaingia unaomba. Unapoona watumishi wa Mungu walioitwa na Mungu katika kweli wameogeuka, wameabudu miungu mingine, wewe unaingia hata kama huingii kwenye kanisa lao, lakini unaingia chini, unaangusha chozi, unasema Bwana, ikumbuke kazi uliyoweka ndani yao. Sema amen. Nasema watu wazaliwe wenye maombi ya kuomboleza kwa jina la Yesu.
Amen, amen.
Kanisa lizalishe watu wenye maombi ya kuomboleza kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen, amen.
Mwanamke mmoja aanze kuomboleza kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen, amen.
Kuna mtu anaelewa aseme amen.
Amen.
Uanze kuomboleza.
Amen.
Mguse jirani yako mwambie kuanzia leo. Akiwa mwanamke sasa, mwambie kuanzia leo uanze kuomboleza Bwana. Uanze kuomboleza.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Waombolezaji mpo? Waombolezaji mpo?
Tupo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima tuomboleze ili kanisa libakie kuwa salama. Na ukiweza kufanya maombi haya, maombi haya huwa ni special kwa ajili ya kanisa la Bwana. Maombi haya sio unaomboleza kwa ajili ya maisha yako. Unaomboleza kwa ajili ya maisha ya wengine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Kuna aina ya kuomboleza na kuna aina ya kilio. Ndio maana Yesu anawageukia anawaambia, enyi wamama wa Yerusalemu, jililieni ninyi na watoto wenu. Maana yake kuna idadi ya maisha ambayo mwanao akiyapitia unasikia uchungu kama mzazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukija kwenye kanisa sio kulia.
Amen.
We are not shouting. Hatuna makelele. Lakini tunachotumainia, tunategemea kwamba mtu mmoja ataingia, machozi yake yataanguka. Machozi yakianguka, kuna watu watasukumwa mahali waliko, watavutwa na yale machozi, watasema tuko tayari kumkabidhi Yesu maisha yetu. Alafu tutaona kwamba watu wanaokoka kiwepesi, kumbe ni machozi ya mama mmoja tu. Kuna mtu yuko hapa aseme amen.
Amen.
Kuna mtu yuko hapa aseme amen.
Amen.
Kuna mtu yuko hapa aseme amen.
Amen, amen.
Maana ukisoma kwenye Biblia utamwona mtu anaitwa Raheli. Biblia inasema Raheli aliwalilia watoto wake asikubali kufarijiwa. Alienda akawa analia kwa ajili ya watoto wake. Ndio lile neno linasema, enyi wamama wa Yerusalemu, jililieni na watoto wenu. Kwa hiyo Raheli alikuwa analilia watoto wake kwa sababu amewapoteza, wamekufa. Kwa alipopoteza watoto wake akasema, nitafanya kitu gani tena? Sina watoto, sina ndugu, sina chochote. Raheli akahamia kwenye madhabahu. Akaenda pale akawa ni muombolezaji kwenye madhabahu. Akasema kwenye tumbo langu amepotea, ila azaliwe mtoto mwingine atakayekomboa ulimwengu mzima. Ndio pale Yesu anakuja kutokea kwa sababu ya machozi na maombolezo ya mwanamke mmoja ndani ya madhabahu na kanisa. Na wewe mwenyewe ukiomboleza hapa, watatokea watu ambao watamwabudu Mungu kwa ustadi na kwa roho na kweli. Sema amen kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuna mtu yuko hapa aseme amen.
Amen.
Kuna mtu yuko hapa aseme amen.
Amen, amen.
Kuna mtu yuko hapa aseme amen.
Amen, amen.
Mungu akusaidie sana, sema amen.
Amen.
Mungu akusaidie sana, sema amen.
Amen.
Nasema Mungu akusaidie tena, sema amen.
Amen.
Maombi ya tatu. Maombi ya tatu. Maombi ya tatu ni maombi ya kusubiri mbele za Mungu. Maombi ya kusubiri mbele za Mungu. Kwenye mabano unaweza ukaandika kuatamia. Maombi haya nimeyapa jina linalosema uso wako usipoenda pamoja nasi usituchukue mahali hapa. Hili ni neno ambalo Musa alisema, akasema uso wako usipoenda pamoja nami usituchukue kutoka hapa. Musa akakataa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kitabu kile cha Isaya 40:31.
Kitabu cha Isaya sura ya 40 mstari wa 31, Biblia inasema mstari wa 31, bali wao wamngojeo Bwana watapata nguvu mpya.
Bali wao wamngojeo Bwana watapata nguvu mpya.
Watapanda juu kwa mbawa kama tai.
Watapanda juu kwa mbawa zao kama tai.
Watapiga mbio wala hawatachoka.
Wala hawatachoka. Sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Ukisoma kwenye Isaya 38 mstari wa kwanza. Isaya 38 mstari wa kwanza, utaona mtu aliyofanya maombi haya kwenye Biblia anaitwa Hezekia. Hezekia alikuwa ameletewa habari na nabii Isaya. Akaambiwa tengeneza mambo ya nyumba yako kwa maana utakufa, hautoishi. Kuna mtu anaelewa vizuri? Alipopewa lile neno nabii akaondoka. Biblia inasema Hezekia akalala kwa ubavu wake, akageukia ukutani, akamuomba Mungu, akamsihi Mungu, akamuomba Mungu kwa habari ya kufa kwake. Biblia inasema Mungu akamsikia Hezekia, akamtuma nabii, akamwambia nenda tena kwa Hezekia. Maana yake sio siku ile, ni siku nyingine, Mara ile ni mara nyingine. Sema amen. Anamwambia nenda mwambie kwamba hata kufa ataishi. Nami Mungu nimemwongezea miaka 15. Kuna mtu anaelewa aseme amen.
Amen.
Kuna mtu anaelewa aseme amen.
Amen, amen.
Haya ni maombi ya kiwango kikubwa sana cha kumtegemea Mungu, kumwamini Mungu. Kuna baadhi ya vitu tukiwa tunavihitaji hatutakiwi kuomba brabra mbele za Mungu. Tunatakiwa kuatamia. Kuna mtu anaelewa vizuri? Kuna level ya maombi inaitwa maombi ya kuatamia. Unaacha vitu vingine vyote vilivyokuzunguka unaanza kuatamia. Ndio maana huyu kuku akiwa ametaga mayai, ni kweli siku anataga mayai hawezi kuyalalia mayai, lakini siku akitaka mayai yazalishe kitu, yule kuku huacha kwenda kutafuta chakula na huyalalia yale mayai ili yaweze kuzalisha kitu. Kwa kuna kiwango cha maombi yanatakiwa kwako ambao unatakiwa ufanye ili vitu vitokee ambavyo usipoatamia haviwezi kutokea. Kuna upako hauwezi kupokea kama hauwezi kuatamia. Yesu anaondoka anaenda mlimani siku 40. Jiulize kwa maswali ya ufahamu. Biblia kama imetuthibitishia Yesu ni mwana wa Mungu, maana yake ni Mungu ndani ya Mungu, ni uweza wa Mungu ndani yake. Siku 40 Yesu alikuwa anaomba kitu gani? Kama yeye ni mwana wa Mungu na yeye ni Mungu na mission aliyoijia anaijua. Siku 40 alikuwa anaomba kitu gani? Kuna vitu alitakiwa viatamie ambavyo vina nature ya ulimwengu huu. Kuna watu ambao atakutana nao wanaweza wakamuumiza sana, ila kwa maombi ya kuatamia atakuwa tayari ameutiisha mwili wake. Kwa kumbe ingefika kipindi Yesu angeenda kawaida, kwa sababu ni mwanadamu katika mwili. Yesu angeenda msalabani, angekutana na virungu vya kina Herode na Pilato, angepigwa mijeledi. Yesu angesema Bwana, safari imeishia hapa, inatosha. Ila kwa sababu siku 40 hajala hajanywa, amesikia maumivu ya njaa, amesikia mateso ya mwili. Kwa hata kama wakimpiga mijeledi, hata kama wakimfunga mahali, yeye tayari alishaujenga mwili wake katika mateso kabla ya kuendea mateso. Nani anaamini aseme amen kwa jina la Yesu aliye hai?
Amen, amen.
Kwa lazima ujue kwamba kuna maombi ya kuatamia. Unaacha kitanda chako kizuri, unaweza ukaja ukalala madhabahuni, ukaliitia jina la Bwana.
Amen. Amen.
Hezekia, ujue historia ya Hezekia, hakuwa mtu wa kawaida. He was a king. Alikuwa tayari ni mtu ambaye ana miliki yake. Lakini Biblia inasema akalala kwa ubavu ili ubavu huu uweze kuingia ganzi. Muda mrefu amelala bila kujigeuza. Anamwambia Bwana, nitakufa. Hakika Bwana nitakufa. Neno lako limesema, mtumishi wako amesema, lakini Bwana ninaomba kwa sababu ya ufalme wangu nikumbuke, nitazame tena. Biblia inasema Mungu akayasikia maombi ya Hezekia. Watu wengi wanajua ni sadaka ya Hezekia. Hapana, sadaka haikumsaidia pekee. Kilichomsaidia Hezekia ni kwa sababu ubavu wake ulilala upande mmoja. Hakutaka inuka kuonyesha kwamba bado anayeweza mambo yote, lakini alisema Bwana, ninalala kama mfu hapa, ila wewe utanipa uzima milele yote. Sema amen.
Amen, amen, amen.
Mungu anaingia kwenye mission, anampatia miaka 15. Miaka 15 sio maziara. Tukisema hapa unailipia, una sadaka ya kulipia miaka 15. Ila kiwango cha kuatamia kina uwezo wa kuleta matokeo. Leo hii ujue kwamba kuna maombi yanaitwa maombi ya kuatamia.
Amen.
Nasema yako maombi yanaitwa maombi ya kuatamia.
Amen, amen.
Narudia tena, yako maombi yanaitwa maombi ya kuatamia.
Amen, amen.
Watu ambao wanahitaji kutendewa mambo makubwa na Mungu lazima wawe na kiwango cha kuatamia. Unashikilia kitu unachotaka kitendeke, unakiatamia. Nataka huduma yangu, napata muda wa kuatamia.
Amen.
Nataka nifanye jambo fulani, napata muda wa kuatamia.
Amen.
Mungu akuwezeshe kwenye hichi kiwango kwa jina la Yesu. Wenye huduma za ualimu, unabii, uchungaji, mpate nafasi ya kuatamia kwa jina la Yesu.
Amen. Amen, amen.
Hauwezi enda hudumia watu ambao hujaweza kuwatamia. Mungu akupe neema ya kuatamia kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Nasema upate neema ya kuatamia kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen, amen.
Na nisiwadanganye watu wengi sana, mnapataga kazi alafu kesho hauna kazi kwa sababu hauna neema ya kuatamia. Mungu alipokupa hiyo kazi amekupa vizuri, lakini ulikosa neema ya kuatamia. Unajua kuna mtu mwingine akipata kazi hawezi tena kwenda kumwabudu Mungu. Ile kazi inampa ubize kuliko Mungu aliyempa ile kazi. Kuna mtu anaelewa vizuri? Kuna mtu anaelewa vizuri?
Amen.
Sikatazi kwamba usifanye kazi, ila Mungu akikupa kazi yako na unajua siwezi kufika kazini, kuna namna ya kuatamia.
Inamaanisha unaweza ukasema mimi kazini kweli nimebanwa na hawa ni watu wa mataifa wanatakiwa wanione kazini, lakini mimi ninataka niatamie. Ninajua pale kanisani ibada haiwezi kwenda bila vyombo. Mimi nitahakikisha naweka maiki za mchungaji betri kila Jumapili, kila ibada nitaweka mimi, ili Mungu anapohudumia wengine anakuwa amekuhudumia wewe pia uko uliko.
Amen.
Nani anaamini aseme amen? Mwingine anajua kuatamia, anaweza kanunua umeme tu, anasema mimi umeme pale ukiwaka na mimi kazini nipate kibali.
Amen.
Amemaliza. Na ndivyo Mungu atakavyofanya kwenye maisha yako. Kwa watu wengi wananyang'anywa kwa sababu hawana uwezo wa kuatamia.
Amen.
Wale unaofanya nao kazi wenzao wameatamia kwenye viuno vyao, wamefunga hirizi ambazo kila wanakoenda wako nazo. Wewe una kitu gani ambacho umekiweka mbele za Mungu cha kuatamia? Kuna mtu anaelewa aseme amen.
Amen.
Kuna mtu anaelewa aseme amen.
Amen.
Kuna mtu anaelewa aseme amen.
Amen, amen.
Unajua unaweza ukawa unang'ang'ana unasema mume wangu ananisumbua kweli jamani. Mume wangu ananisumbua. Umewahi kumwatamia? Kumwatamia unaweza ukajua kwamba kumwatamia ni kuhakikisha umempikia chakula, umemwekea na maji, alafu mwishoni kabisa unamwambia hakikisha unawahi kuja nyumbani. Ila wenzio wanajua kuatamia. Mume wako kajichanganya kaenda kwao, wanamwatamia. Umekaa na mume wako hujawahi kumminya hata chunusi. Kule mwenzake akienda anaminywa chunusi, anapepewa, anaatamiwa. Wanambinya binya paka visivyobinyika. Watu wanamwatamia. Anachukua maji hapo, wewe waga unapeleka tu unaweka. Mwenzio anachemsha maji, anaenda anamwatamia. Unajua kuna muda mwingine mtu anaweza akamwatamia mume wako, anamwogesha huku mgongoni, anamwambia unaona huku mgongoni una alama ya kuzaliwa. Anaanza kushangaa mbona hata mke wangu hajai kuiona. Kumbe mwenzie amemwatamia. Kwa akija kutafanya nimeatamiwa. Ila wewe unajua kupika ugali na manyanya chungu yako ndo unaatamia. Mungu akupe neema kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Ukiwa umepewa neema na Mungu, jua jinsi ya kuatamia vitu Mungu alivyokupa. Ni kweli ni vya thamani kwako, ila neema ya Bwana ije kwako, ifungue ufahamu wako, ujue jinsi ya kuatamia vile ulivyopewa na Bwana Mungu aliye hai.
Amen, amen. Amen, amen.
Unaweza ukapewa pesa, ukapewa kazi, ukapewa nyumba, ila kama hujui kuatamia ni shida. Kuna mtu anaweza kuwa na nyumba ya kwake, ila akiingia kwenye nyumba ya kwake tu anaanza kuumwa. Mafua sio mafua, ila nyumba ya kwake hajui kuatamia. Toka ujengage hapo kwa nyumba kako unaona umemaliza kweli. Hujawahi kuita hata mtumishi wa Mungu hapa ombe akanyage pale. Unaona umemaliza, yani mimi ni boss. Kuna siku utaanguka chooni utoinuka. Wanaoatamia wanaelewa kitu gani wanafanya. Na Mungu akupe neema hiyo kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen, amen.
Nasema Mungu akupe maombi ya kuatamia kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Nasema Mungu aiongeze neema ya maombi ya kuatamia kwa jina la Yesu aliye hai.
Napokea.
Unajua nyinyi mnafeli. Kuatamia ni hivi, Pastor Mbasha ninapotamka mtu mmoja apokee neema ya kuatamia, ulitakiwa uje hata na 10,000 unipe mkono ndio umeatamia. Hapo unaniangalia hivi. Huko tu amen. Sasa amen wenzio washaitikaga kitambo mpaka wameacha kanisa. Njoo atamia, hata kama kwa jelo wewe atamia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya kanisa.
Amen, amen.
Haleluya, haleluya kanisa.
Amen, amen.
Upokee neema ya kuatamia kwa jina la Yesu aliye hai.
Napokea.
Watokee watu ambao hawatalala nyumbani kwao tu akalizika, wengine waseme ninaenda kulala kanisani madhabahuni pa Bwana.
Amen.
Haitapita wiki, siku moja nitakuwa ninaabudu kwa uzuri wa Bwana.
Amen.
Hawataombea nyumbani kwao, watakuja ombea kwa madhabahu ya Bwana.
Amen.
Wazaliwe watu wenye maombi ya kuatamia kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen, amen.
Unajua unaweza ukawa kuna maombi yale unajikuta Mungu anasikia mahali popote, hata nyumbani Mungu yupo, kila mahali Mungu yupo. Lakini Biblia inasema msiache kukusanyika kama ilivyokuwa desturi. Kwa kuomba nyumbani kwako sio shida, Mungu kweli anasikia, ila una nguvu ya kuatamia. Unajua unaweza ukalalia kitanda mpaka inafika kipindi mume wako anakuambia Bwana tuachane. Chukua kila chochote unachotaka nenda nacho. Alafu unakumbuka ngoja niondoke na kitanda nikaanze maisha. Kumbe ulilalia kitanda kuliko kuja kuatamia madhabahu ya Mungu.
Kuna mtu anaelewa aseme amen kwa jina la Yesu.
Amen, amen.
Nani anaelewa aseme amen kwa jina la Yesu aliye hai?
Amen.
Tikisa jirani yako, mpe high five, mwambie kuanzia leo anze kuatamia. Acha kulalalala nyumbani kwako. Kuna vitu vingi vya kuatamia. Anza kuatamia kwa jina la Yesu. Mama mmoja azaliwe ambaye ataatamia watoto wake. Watoto wanaharibika. Dunia sasa sio ile tulioishi. Leo hii unaweza peleka mtoto wako international ukajua anasoma, kumbe umeenda kuzalisha msagaji. Unaweza ukalipia mtoto milioni 3, kumbe unaenda kuzalisha shoga. Kule kule anaenda. Na mahela yako unatoa na gharama unatoa, ila kumbe unatengeneza mtoto wa ajabu. Ila mwanamke mmoja mwenye ufahamu ninachofundisha, yeye atasema katika wiki ninajua mtoto wangu nitaenda kumwombea madhabahuni pa Bwana. Kwa wiki hii ninatenga kila Jumatatu, nitahakikisha ninafunga, niwe ninaumwa siumwi, ila Jumatatu nitafunga niombee watoto wangu, niwaatamie. Wanapoanza wiki yao, wanaingia darasani, wanatoka shuleni, wana mitihani, ila kila Jumatatu nitaatamia niwabariki watoto wangu, maana mahali waliko mimi siko, ila maombi yangu yatakuweko mahali ambako wanaenda. Mama mmoja azaliwe aanze kuatamia watoto wake, aanze kuatamia vilivyo vya kwake.
Amen. Amen, amen.
Mama mmoja apokee neema hii kwa jina la Yesu aliye hai.
Pokea, napokea.
Wewe unawabariki tu watoto wao, nendeni shuleni. Mtoto anakuambia mama natakiwa 500, 500. Ah, leo sina bana, wewe nenda bana. Ataenda kweli mbeleni mtoto ataharibikiwa. Kwa sababu kwa kadri unavyomjibu sina bana, nenda nenda nenda, mtoto anaanza kujiongeza, mama waga hana, baba hana, baba hana. Sasa nifanyaje ili siku moja niwasaidie? Mtoto hajafikia umri anaanza kuwaza kudokoa kwa wenzie. Ukianza kusikia unaletewa kesi mwanao kamwibia mwenzie peni, kaiba nini, kaiba nini, hapo wewe tayari ushapigwa tikitaka. Mungu akusaidie sana kuatamia kwa jina la Yesu.
Amen.
Wamama mwanze kuwaombea waume zenu kwa kuatamia.
Amen.
Nasema hivi, wamama muwaombee watoto wenu kwa kuatamia.
Amen, amen.
Nasema kanisa tuombe maombi ya kuatamia kwa jina la Yesu.
Amen, amen.
Na mimi baba yenu ninawaombea maombi ya kuatamia kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen, amen, amen.
Nasema ninaombea maombi ya kuatamia kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen, amen, amen.
Na ndio maana niliwaambia kila mshirika awe na bahasha yake. Kuna muda mwingine naweza nikachukua tu bahasha ambazo mnatumia hapa, alafu ninalala nazo, ninaziombea, ninatamka. Na yeyote mwenye maombi ya imani anapokea mahali alipo. Sasa ukikuta muda huo nataka niatamie watoto wangu na wewe jina lako haliko pale, na maisha sio azizi hili, ile baraka ya kukuatamia haiwezi kufika kwako. Kwa sababu kwa idadi tulio nayo sasa hivi kanisani, mimi siwezi kumjua kila mtu jina lake. Siwezi kujua. Kuna wengine wanakuja, wengine unajua tuna idadi kubwa ya watu ambao ni watoto wangu wa kiroho ila hawafiki hapa.
Amen.
Yaani wengi kuliko ambao mnakuja hapa. Na wanatoa zaka na wanaabudu kwangu wengi sana kuliko ambao mko hapa. Sasa siwezi kukaa nikalili kila mtu, nishike kila mtu. Kuna majira mengine tunahitaji ufunuo ili tuweze kuwatamia watu.
Amen.
Nasema tunahitaji ufunuo ili tuweze kuwatamia watu.
Amen, amen.
Nasema tunahitaji ufunuo ili tuweze kuwatamia watu kwa jina la Yesu.
Amen, amen.
Nani huko hapa aseme amen?
Amen.
Mguse jirani yako mmoja, mwambie basi anza kuatamia. Anza kuatamia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nilikuwa natamani nikifundisha hili somo mwanamke mmoja atenge tu siku moja, aseme hii siku ni kwa ajili ya watoto wangu. Unajua mtoto akiharibika ni mzigo wa mamaye, ila akiwa na hekima ni wa baba. Kwa hiyo mama mmoja ajue kabisa mimi kwa watoto wangu nahakikisha maombi ya Jumanne ni maombi kwa ajili ya familia yangu. Kwa hiyo utatamia mme wako, utatamia watoto wako, utakuwa unawatamkia unavyotaka wawe kwenye hiyo siku, utawabariki unavyotaka wawe kwenye hiyo siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Muda mwingine hata mme wako apati channel za hela kwa sababu wewe mwenyewe hujawahi kumwatamia.
Amen.
Wewe unajua tu kuuliza unarudi saa ngapi? Huku mkao umeisha. Si ndio Mama Liza? Baba wile huku ile karudi amechana shati. Kuna muda unatakiwa upate muda wa kuatamia. Unamwombea, unasema Baba Mungu, niko hapa, mimi ni mwanamke na nimeitwa kwa jina lako. Ninambariki mume wangu kutoka na kuingia. Anapoenda apate kibali akafanikiwe.
Amen.
Utashangaa anaweza kufika kule anapewa dili ya bilioni 1.
Alafu mwishoni lazima umalizie, baba ukimfungulia hiyo milango asinisahau. Anaweza kashika bilioni 1 ukashangaa anarudi jioni huko na passport na visa yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nani yuko hapa aseme amen kwa jina la Yesu?
Amen, amen.
Nani yuko hapa aseme amen kwa jina la Yesu?
Amen, amen.
Namba 4. Unajua naweza ikawa nafundisha hivi, mwingine anasikia kusinzia, kuchoka. Ewe. Hapo sijakwambia kuomba unachoka. Wakati kuomba ndo adhabu sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi ya 4 ni maombi ya kuombea wengine. Intersection. Maombi ya kuombea watu wengine. Ezekiel 20:30. Nasema aina ya 4 ni maombi ambayo unakuwa unaombea watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa sasa huwa muombeaji ndio anabeba mizigo ya watu wengine. Na lazima ujue kwamba kuna baadhi ya watu wanafanikiwa kwa sababu sisi tumewaombea. Leo nataka nikufundishe vitu ambavyo yamkini hauvijui ila vitakusaidia kwenye aina hii ya maombi.
Amen.
Nani huwa anaombea watu wengine? Anyoshe mkono nimfundishe jambo. Nani anaombeaga wengine? Mimi na ambaye nina uthibitisho naye ni Mama Zai. Nani anaombeaga wengine? Mama Zai, wewe una kiti chako mbinguni. Kwa sababu Mama Zai akifika hapa anamwombea kila mtu atakayemkumbuka. Mungu ambariki sana.
Amen.
Mungu ambariki sana.
Amen.
Mungu ambariki sana.
Amen.
Nisomee hilo neno nimfundishe mtu aelewe kitu cha ajabu sana.
Kitabu cha Ezekiel 20 mstari wa 30.
22. And okay, 20. Okay. Ni 20, 22. 22:30.
Kitabu cha Ezekiel 22 mstari wa 30. Nami nikatafuta mtu miongoni mwao.
Nikatafuta mtu miongoni mwao
atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu.
Atakayelitengeneza boma lililobomoka na kusimama mbele zangu siku zote. Sema amen.
Amen.
Nani anaelewa aseme amen kidogo?
Amen.
Nani anaelewa aseme amen kidogo?
Amen, amen.
Angalia vizuri nikufundishe kitu cha ajabu sana. Ni kweli kuna watu wanafanikiwa kwa sababu sisi tunaomba. Unajua kuna watu wengine uko hivyo ulivyo kwa sababu unawaombeaga ndugu zako, una kaka zako, una dada zako wamefanikiwa, wanaishi kwa shuhuda, mambo makubwa wanatendewa, lakini wewe uko hivyo ulivyo. Ila hayo yote yanatokea kwa sababu wewe unaomba. Nataka nikupatie kitu cha nyongeza kwenye maombi hayo. Sema amen. Mtu yeyote, mnisikilize kwa makini. Mtu yeyote anayeenda kumwombea mtu yeyote, narudia tena, mtu yeyote anaenda kumwombea mtu yule yeyote kwenye ulimwengu wa roho, mtu huyu lazima awe na nguvu. Na kama hana nguvu, manake anaenda kuichokoza vita ambayo inaweza ikamgharimu yeye mwenyewe. Kuna mtu anaelewa vizuri? Unapokuwa unamwombea mtu, manake unasema Mungu amtoe kwenye shida fulani. Ile shida kama ni roho ya miungu itaanza kutapatapa na kutaka kujua ni nani anayeamuru itoke ndani yake. Ndio maana waombezi wengi huaga wana maisha ya shida na tabu nyingi na vita kila itwapo leo. Kwa sababu ukienda kiwango cha kuomba, unapoombea watu, manake vita yako inaanza kuzaliwa kwa ukubwa zaidi. Kwa kiwango cha mchungaji, nikiwa ninapita kwako, ninaweka mikono kwako, ninaombea kwako, ninakubariki wewe, ninaondosha magonjwa kwako, maana yake vita yangu inatakiwa iongezeke kwa kiwango kikubwa zaidi. Kuna mtu anaelewa aseme amen.
Amen.
Kwa vita inakuwa ni kubwa kuliko nikijiombea mimi mwenyewe. Kwa sababu nikiwa nataka niwatoe ndugu zangu, na watoa ndugu zangu kwenye agano, labda tuseme agano la umaskini. Kwa hiyo naombea familia yangu, mimi ndo malango sasa, nimemjua Yesu, nataka niombee. Nawaambia ndugu zangu, toka kwenye umaskini, toka fulani kwenye umaskini. Ninaivunja roho ya maagano ya umaskini. Ninapoitamkia ile roho, inatamkia roho, maana yake ile roho inaanza kufahamu ambaye anafanya vita na mimi ni fulani. Kwa ile roho inainuka serious, inaanza kupambana na wewe. Na ndio maana waombezi wengi wanaoombea wengi wana vita kubwa zaidi. Na watu wengi hawawezi kuelewa.
Hata watoto wa wachungaji huwa wanaharibika kwa sababu unakuta ile vita ambayo baba yao ulikuwa akitoa vitu, akitoa vitu, akitoa vitu, ile vita huwa inainuka. Kama ikikosa waombezi, inamaanisha vita inakuwa ni kubwa zaidi na inaweza ikaharibu kwenye familia ya mchungaji.
Amen.
Nani yuko hapa anaelewa sema amen?
Amen.
Nani yuko hapa anaelewa sema amen?
Amen.
Mimi siwezi nikalifukuza jini lako mahaba likaondoka linafurahia.
Amen.
Hii jamani, leo tumetolewa na Pastor Mbasha. Ngoja tukatafute mwingine. Lazima litarudi kwa majira mengine kulipa kisasi. Ukiwa unaombea watu, sikuzuii kuombea watu. Waombee watu, lakini ukiwa unajua kabisa cha kwanza kabla sijaombea mtu nataka kwanza nifue nguvu ya maombi, alafu unaachilia ulinzi ukuzunguke, alafu ndipo unaenda sasa kushambulia eneo ambalo unataka kushambulia. Kuna majira mengine usiombee ndugu zako watoke kwenye madeni kama we mwenyewe hauna nguvu ya kukomesha madeni, maana utamvuta kwenye madeni, kesho wewe utakuta una madeni. Utamtoa kwenye magonjwa, kesho utakuta wewe una magonjwa. Utamtoa mtu kwenye ulevi, kesho unakuta wewe ndio mlevi. Lazima usimame kwanza, uwe na nguvu ya kusaidia kutoka wengine kwenye hali fulani. Sema amen.
Amen, amen.
Nani yuko hapa ananielewa? Sema amen.
Amen.
Kwa maombi haya ni maombi ya maombezi. Usifurahi tu kwamba eti nimepewa nafasi niweke mikono watu, wanafunguliwa kweli kweli, wanafunguliwa kweli kweli, wanafunguliwa kweli kweli. Lazima ujue kwamba unapoingia kwenye kiwango cha kuombea wengine, na vita yako pia inaongezeka, kwa sababu ni tatizo unalolitafuta kwenye ulimwengu wa roho. Zile roho haziwezi kukaa kimya kwako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Sijui kama naongea na muombaji. Unajua muombaji anaelewa mimi ninachokiongea ataelewa. Kuna sehemu nyingine unaweza ukaenda ukamwombea mtu, alafu ukimaliza kumwombea yale mapepo yanatoka kweli, yanakutii kweli, na yanaondoka, yanasema tunaungua, tunaumizwa. Alafu ukimaliza yale maombi unashangaa na wewe mwenyewe una kichomi ndani yako. Yaani umeshatoa mapepo ila naona unaondoka unachechemea. Unaenda nyumbani unachechemea. Unakaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, kichomi akiondoki. Ni kwa sababu umeombea kweli amefunguliwa, lakini muombezi yoyote lazima awe na antidote. Lazima awe na kinga inayomkinga yeye asiweze kushambuliwa. Nataka nikufundishe mwanangu, kabla ya kuomba usiende weka mkono juu ya mtu ikiwa Mungu hajakupa nguvu ya kuweka mkono juu yao. Usiende kuombea ndugu zako watoke kwenye maagano ya ukoo na familia ikiwa Mungu hujamwambia akupe nguvu ya kukutoa kwenye hayo maagano. Lazima uingie viwango vya kufunga na kuomba. Ukifika viwango vya juu, viwango vikubwa, utaenda utatamka na ile vita itageuka kuwa vita ya Bwana. Kwa sababu ili Bwana akupiganie lazima umfanye Bwana kuwa ni sehemu ya maisha yako, kwako kwenye maisha yako. Hawezi ukaenda ukakemea mapepo ikiwa umejaa kila uchafu ndani yako. Yatakuja atakusumbua mwenyewe. Mtu mmoja aelewe aseme amen.
Amen.
Mtu wa pili aelewe aseme amen.
Amen, amen.
Mtu wa tatu aelewe aseme amen.
Amen, amen.
Waombezi mko hapo? Waombezi mko hapa? Waombezi mko hapa? Ombea tu vizuri, sijakukataza, ombea vizuri. Ila hakikisha kabla ya kuombea na we mwenyewe pia unajiombea kwanza. Na kujiombea sio kujiombea kujitamkia. Utenge muda wako wa kufua charge iingie ndani yako kabla ya kuenda kwa charge wengine. Kwa wewe upate muda wa kufunga zaidi, kuomba zaidi, alafu ndipo uende ukaombee wengine. Kwa sababu unaweza ukagusa mahali ukachokoza vita ambayo utashindwa kuimudu na kuishinda. Roho wa Bwana akusaidie sana. Roho wa Bwana akusaidie sana.
Amen.
Roho wa Bwana akusaidie sana.
Amen.
Sijakwambia uache kuniombea, niombee tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya tena.
Amen.
Nataka nikufundishe aina ya mwisho ya maombi, alafu tutaenda kuomba. Aina ya mwisho na ya tano ya maombi haya yanaitwa maombi ya kuabudu, maombi ya sifa. Zaburi ya 100 mstari ule wa 4. Zaburi ya 100 mstari ule wa 4.
Zaburi sura ya 100 mstari wa 4. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru.
Ingieni malangoni kwake kwa kushukuru.
Nywani mwake kwa kusifu. Mshukuruni, lihimidini jina lake.
Mshukuruni Bwana, muhimidini jina lake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Katika maombi yanatengeneza atmosphere ya uwepo wa Mungu ni maombi ya kuabudu na kusifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua watu wengi wamekalili kwamba nikienda kwa Mungu ninaanza na rehema, nikiomba rehema, nikimaliza rehema nitaingia kuomba nguvu, nitaingia kupiga vita, nitamaliza, nitamshukuru Mungu. Hapana. Leo nataka nikwambie namna ya kutengeneza wingu na uwepo wa nguvu za Mungu kwenye maombi yako. Mungu wetu huwa ni Mungu anayeketi mahali pa sifa sana. Ni Mungu anayependa kuabudiwa kuliko kitu kingine chochote. Kwa unapoenda mbele za Mungu, hakikisha unaenda mbele za Mungu kwa sifa. Usifike kwa Mungu kumwelezea tu shida zako, matatizo yako, mapito yako. Nenda kwa Mungu, anza kumsifia kwa uzuri aliyokufanyia. Msifie kwa uumbaji aliyofanya. Msifie Mungu kwa mambo makuu aliyokutendea. Rudi kwa Mungu. Unapofika kwa Mungu, yani tenga idadi ya maombi, lakini maombi yale yote unaonyesha uzuri wa Mungu kwenye maisha yako. Watu wengi wanaenda kwa ajili ya kushtakia tu, wanapeleka mahoja tu. Oh, nimepigwa na mume wangu. Oh, nimeachwa. Oh, sina hela, sina pesa, sielewi maisha, nimekata tamaa. Ifike kipindi unafika mbele za Mungu unamwambia Mungu, ninakushukuru kwa uhai ulionipa. Nashukuru kwa sababu hivi nilivyo hakuna mtu nafanana naye. Unamshukuru Mungu, unamwambia Mungu, hapa nilipo hakika umenitunza, nimekula, nimekunywa, ninauona wema na fadhili zako zinanizunguka. Unamshukuru Mungu, unamsifu Mungu, unamwabudu Mungu katika roho na kweli. Hicho kiwango cha maombi huwa ni Mungu anafurahia, kwa sababu Mungu anapoona ndani yako haoni manunguniko, haoni shida, haoni lawama, haoni vita. Ye Mungu anaona uzuri ambao ameufanya ndani yako. Sema amen.
Amen, amen.
Tenga siku muombe Mungu, muonyeshe kwa habari ya uzuri aliyofanya kwako.
Amen.
Kuna mtu anaelewa vizuri? Yaani unamwambia Mungu mazuri tu. Sio unaenda kwa Mungu tu kwa ajili ya shida, unaenda kwa Mungu kwa ajili ya kumweleza mazuri tu. Unanukuu mazuri. Ni kweli leo hauna hela. Ni kweli hauna hela. Ila Mungu hajawahi kukupa hela wewe. Unaenda mbele za Mungu unamwambia Mungu, ni kweli nakushukuru. Zile pesa za juzi Baba nilizipata, nilifanya A B C D. Ninakushukuru Bwana. Hakika wewe ni mzuri. Wewe ni mwaminifu kwangu. Kwa unapomshukuru Mungu, inabidi sasa Mungu mwenyewe aone, okay, katikati ya hii sifa, katikati ya haya maabudu haya, mimi ndiyo Mungu wa huyu mtu. Amefahamu kwamba hakuna Mungu zaidi ya mimi. Mungu akiona kwenye hiyo nafasi umemweka, ni rahisi sana kutembea na wewe na uwepo wake kuwa juu yako. Watu wengi hawana uwepo wa Mungu kwa sababu wamejaa lawama, hawana kitu chochote ambacho cha kumwabudu Mungu kwa uzuri wake na sifa zake. Leo hii Mungu akupe neno la kumsifu kwa jina la Yesu.
Amen, amen.
Nasema leo hii Mungu akupe neno la kumsifu kwa jina la Yesu.
Amen, amen.
Nasema leo hii Mungu akupe neno la kumsifu kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuna mtu anaelewa aseme amen.
Amen.
Kumsifu Mungu kuko hivi. Unaenda mbele za Mungu ukiwa unataka kuomba, unapiga magoti yako, alafu unapaza sauti yako. Unamwambia Bwana Mungu, nashangaa kabisa